Naitwa Adam Anthony, ni mkurugenzi mtendaji wa Haki Rasilimali, mtandao wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayofanya kazi katika sekta ya uziduaji, yaani mafuta, madini na gesi. Kila mwaka Haki Rasilimali, wanachama wake na wadau mbalimbali tumekuwa tukiandaa jukwaa la kitaifa katika sekta ya uziduaji.
Mwaka huu jukwaa la uziduaji litakuwa Dodoma, hoteli ya Vizano, kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 10 Novemba. Tutaangalia zaidi jinsi ya kufanikisha nishati mpito na maendeleo endelevu ya sekta ya uziduaji Tanzania.
Sekta ya uziduaji ni moja kati ya sekta zinazochangia kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa, lakini tunataka sekta hii iweze kuchangia pia katika jitihada za ulimwengu katika kukabiliana na changamoto ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mazingira. Madini ya kimkakati yanayopatikana Tanzania ndani ya sekta ya uziduaji ni sehemu muhimu sana katika kuchangia nishati mpito na kukabiliana na changamoto za kidunia ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi. Haki Rasilimali na wanachama wake na wadau mbalimbali tumeona ni vema basi tukaanza kuzungumza, kuangalia changamoto za kisera, lakini kuangalia ni kwa namna gani Tanzania inaweza kuchangia katika harakati hizi za kiulimwengu, lakini pia kuweza kunufaika katika sekta hii ya uziduaji na hasa kupitia katika madini ya kimkakati. Tutaangalia haki za binadamu, tutaangalia pia suala la ushiriki wa wanawake katika sekta ya uziduaji, tutaangalia pia mazingira rafiki kwa ajili ya uwekezaji hasa katika makampuni ya madini yanayokuja kuwekeza Tanzania. Mada nyinginezo pia tunazokwenda kuziangalia ni kwa namna gani wazawa wanaenda kunufaika katika sekta ya uziduaji ama local content, watapataje kazi, wanawezaje kufanya biashara ambazo zinachangia katika sekta ya uziduaji, lakini pia kunufaika kutoka katika sekta hiyo. Kwa niaba ya Haki Rasilimali, napenda kuwakaribisha nyote katika jukwaa letu la 2023, wadau wetu kutoka katika serikali, wadau kutoka katika makampuni, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, vyuo, wanafunzi, waandishi wa habari, wote mnakaribishwa sana katika kushiriki nasi. Karibuni sana.